Tumekuwa tuna matamko, michakato, lakini inaendelea na bado inaendelea. Nikawa nauliza tathmini yenu ni ipi? Tunakwenda kwenye njia sahihi? Tutafika tunapotaka? Karibu sana Dokta.
Mi nafikiri mijadala ni kitu kizuri na kwa sababu elimu ni ya wananchi wote, elimu ni ya kila mtu.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri tunahitaji kuendelea kuwa na mijadala na lazima kutakuwa na mwisho wa hii mijadala. Na nikisikiliza kitu ambacho amezungumza waziri, naibu waziri wa elimu, mwanzoni amezungumzia miaka 6 na baadaye akasema kwamba hayo ni maoni. Ina maana kuna hayo maoni ya elimu yetu kufika kuishia, amesema darasa la 6. Lakini ukiangalia sio jambo jipya ambalo linazungumziwa sasa hivi, kwa sababu liko kwenye sera ya 2014 ambayo ilikuwa inapendekeza elimu msingi. Tena ilikuwa inatumia neno moja, elimu msingi, sio elimu ya msingi, elimu msingi, kwamba itakuwa ni kwa miaka 10 kuanzia darasa la kwanza, labda unaweza kusema mpaka darasa la 10 au darasa la kwanza mpaka kidato cha 4 kama anavyozungumza sasa hivi. Kwa huu sio mjadala mpya, ni mjadala ambao tumekuwa nao kwa takriban sasa muongo mmoja toka 2000.
Sasa kama sera hiyo inatamka hivyo, kwa nini utekelezaji wake hatujauona?
Ile sera ya 2014 ilikuwa imetamka hivyo kweli, lakini unajua kuwa na sera na kutekeleza ni masuala mawili tofauti. Kwa hiyo nafikiri yalikuwa ni matamanio kutoka 2014 kwenda katika utaratibu huu.
Hebu mmeshiriki katika hizi tafiti na kwenye michakato kadhaa hii. Profesa, hebu tupitishe katika historia kwa uchache tu ya mabadiliko ya elimu nchini ama hasa tunapozungumzia sera ya elimu.
Asante sana. Kwanza ieleweke kwamba mimi ni mwalimu wa kusomea hasa, ni mwalimu ambaye nimesoma ualimu na misingi ya elimu na nikaenda kufundisha sekondari. Kwa hiyo ni mwalimu bali na mwalimu wangu mimi ulikuwa ni mwalimu wa historia na nilipokuwa nafundisha kule shule ya sekondari ambao ni wanafunzi wangu wanaonifahamu mimi, nimewafundisha jiografia na Kiingereza wala si Kiswahili. Nimekuja baadaye nimekomboka, nikajua haya mambo ya Kiingereza si yangu, nikaingia kwenye nimepata ukombozi, nikaingia kwenye Kiswahili. Sasa haya mambo si mapya, si mapya hata kidogo.
Ndio.
Turudi nyuma toka miaka ya baada ya Azimio la Arusha. Kumbuka kwamba tulikuwa tuna darasa la 8. Ni kwa nini darasa la 8 liliondoka? Kuna mapinduzi gani ambayo kulikuwa kuna maono ya tunataka kuipeleka wapi nchi, tukaondoa darasa la 8 tukaishia darasa la 7. Ukiangalia tokea wakati ule kumekuwa na mabadiliko mbalimbali tu.
Ndio.
Na hata hizi sera ambazo zimepita, kwa mfano kamisheni mbalimbali ambazo zikiundwa zikipendekeza jambo hili na lingine, sio swala leo. Someni katika ripoti ya Makweta. Ripoti ya Makweta ingawa inaangalia mtazamo wake ni swala la lugha ya kufundishia, lakini ilikuwa na mambo mengi zaidi katika hiyo tume ya Makweta ikisisitiza kuhusu ujuzi na stadi, mambo ambayo yamezungumza hata bungeni. Mnakumbuka mbunge Mheshimiwa Kishimba amezungumza sana na alikuwa anatoa mifano ya kawaida kabisa wananchi ambao wanayo. Mimi na ng'ombe wangu ni mauza kusudi vijana wasome, wamesoma wamerudi nyumbani hawana chochote, wana vyeti tu lakini kazi hawana. Kinachonisikitisha ni kwamba mpaka sasa hivi hata ukisikia ni kwamba bado tuko pale pale, kwa sababu ukisikia mtu anazungumza juu ya mitihani, kuwa na mitihani na anazungumzia kufeli na kufaulu, ujue tunarudi kwenye nadharia, kwa sababu miaka wanaokumbuka miaka ya mwishoni mwa 70 mwanzoni mwa 80 mpaka karibu na 90 hivi, neno la kufeli na kufaulu liliondoka. Wale waliokuwa wanafeli darasa la 7 walisema hawa hawakuchaguliwa. Kwa nini wanasema hawa wanaokwenda kidato cha kwanza wamechaguliwa, hawa ambao hawaenda kidato cha kwanza hawakuchaguliwa? Sio kwamba wamefeli, lakini kabla ya hapo kulikuwa kuna lugha ya kufeli na kufaulu. Hiyo inaingia kwenye saikolojia. Unaona, unaposema huyu amefeli, maana yake kwamba unaangalia tu karatasi, unarudi kwenye nadharia, ule ujuzi alionao, ambayo ndio ukirudi nyuma zaidi ukasoma elimu ya kujitegemea Mwalimu Nyerere, unaona alikuwa anasema juu ya ujuzi kwamba ukiishia ngazi fulani ya elimu ni lazima uwe na ujuzi fulani ambao tunautarajia katika jamii. Sio kwamba unasema mimi nimepata A kwenye labda hisabati, lakini katika maisha yako ya kawaida hatuoni hiyo A ya hisabati yako, hatuioni, tunaona tu umekaa tu. Kwa hivyo mwalimu alisisitiza juu ya elimu ya kujitegemea na elimu ya kujitegemea Wengine wakaitafsiri tofauti, na ndio hiki tunachokirudia sasa hivi. Wengine wakawa na mashamba ya kilimo na nini, wanadhani mambo ya kilimo, lakini ilikuwa ni kwanza kujitegemea kimawazo na kujitegemea katika kila ngazi. Kijana akimaliza kidato cha 4, tuwe tunajua kwamba huyu ujuzi wa jambo 1, 2, 3, 4, mbali na mambo ya darasani, ana uwezo na anaonyesha kwamba huyu amemaliza kidato cha 4. Unaona, akienda kidato cha 6 tunajua huyu anaonyesha huo ujuzi. Alafu baadaye tunajua tuna watu wachache watakaoingia kwenye mambo ya nadharia, wataenda kuwa walimu huko, wataenda kwenye mambo ya na kadhalika. Hebu tujiulize pia sera zilizosababisha kuanzishwa kwa vyuo kama VETA. Ilikuwa jambo hilo hilo. Tujiulize ni kwa nini tulikuwa tuna vyuo, kwa mfano vyuo vya kati vya stadi vya ujuzi wa kazi. Tulikuwa na vyuo vya uhasibu, tulikuwa tuna kama IMF, tulikuwa tuna vyuo mbalimbali. Leo vyote vikabadilishwa kuwa vyuo vikuu. Kila mtu anataka apate degree. Ujuzi hakuna. Yaani ile study yenyewe ya kazi hakuna. Kwa hiyo ni lazima tukitaka ningekuwa mhasibu, ningekuwa mhandisi, ningetoa mfano wa kufumua engine yote yote kabisa. Tunaifumua na kuanza upya vizuri, lakini kabla ya hapo unakuwa na sera. Unataka kwenda wapi? Unataka nchi ipeleke wapi?
Kabla ya hapo kwenye kufumua engine, Doctor, nilikuwa natamani kujua kwa sababu nyie mmeona mengi katika michakato hii. Michakato ya nyuma ilikuwa na shida gani? Kwa nini hatufiki tunapotaka mpaka leo? Kwa sababu kama ulivyosema Prof, kwamba haya mambo hatujaanza, haya mabadiliko hatujaanza kuyatamani leo wala jana. Imekuwepo muda mrefu, lakini bado tuko hapa tulipo na bado kuna kiu hiyo ya kutaka mabadiliko kwenye mfumo wetu wa elimu bado haijatimia. Nini ambacho kimekuwa changamoto kwenye michakato ya nyuma?
Nasema kwamba kweli tumefanya mabadiliko mengi. Tukianzia kama alivyozungumza mwenzangu hapa kuanzia mwaka 67 tulipoanza kuja na wazo la elimu ya kujitegemea, tukaja na wazo la elimu ni kazi, tukaja na elimu kwa wote, na baadaye mwaka 2005 katika nchi yetu tulibadilisha mitaala yetu, tukasema tuje na mitaala ambayo inajenga umahiri. Umahiri kwa maana ya kwamba huyu mtu akitoka ataweza kufanya kitu fulani. Simaanishi umahiri wa vitendo, lakini hata umahiri wa kuweza kujieleza, kuamua mambo, kufikiria, kuchanganua vitu na vitu kama hivyo. Hiyo ni toka 2005 tulisisitiza hivyo. Lakini kwa bahati mbaya sana mabadiliko mengi sana ya elimu ambayo tumeanza toka mwaka 1967 hayajafanikiwa sana. Kwa kiasi kikubwa hayajafanikiwa sana. Na hata sasa hivi tunapoanza tena kuja na mabadiliko mengine, tusipoangalia tena tunaweza tukaishia kule kule, tukaanzisha kitu na tukabaki kwenye makaratasi tu.
Wewe unaona shida iko wapi?
Shida ya kwanza ambayo mimi naiona ni kwamba tunapotaka kufanya mabadiliko makubwa ya elimu, lazima tuwe na uwekezaji wa kutosha katika hilo eneo. Kwa mfano ukiangalia sera tulipoanzisha elimu ya kujitegemea, kweli tulibadilisha mifumo yetu ya vitabu, kwa maana ya maandishi, tulibadilisha sana kwenye maandishi. Lakini tulipokwenda kwenye utekelezaji ndipo panapokuwa na changamoto kubwa. Kwa sababu katika utekelezaji lazima uhakikishe sasa umeandaa walimu, lazima uhakikishe uwe na vifaa vya kufundishia na vitu vingi. Kwa hiyo tatizo kubwa katika mfumo wetu wa elimu na mabadiliko ambayo tunayafanya, wakati mwingine mimi hata ningetamani wakati mwingine labda tusifanye mabadiliko, lakini tuhakikishe kwamba yale tulionayo kwanza, je, tumeyatekeleza kwa kiwango gani? Tuseme kwamba kwa kweli sasa tumetekeleza mpaka tumefikia juu kabisa, ndio tuweze kwenda kwenye hatua nyingine. Kwa hiyo tumekuwa na changamoto kubwa sana katika kwanza jinsi tunavyopanga mabadiliko yetu, lakini pili jinsi ambavyo tunafanya utekelezaji wake. Na baadaye tukiona utekelezaji umetusumbua kidogo, tunaweza kujikuta tumerudi nyuma. Kwa kawaida katika mambo ya elimu, ukifanya mabadiliko alafu yale mabadiliko kuyawekea utaratibu wa kutosha, wale walimu wanaofundisha kule darasani mara nyingi watarudi kufundisha ule utaratibu wa mwanzo. Kwa sababu lazima pia ni wale wale.
Maana ni wale wale.
Kwa hiyo lazima unapotaka mabadiliko makubwa yafanikiwe katika elimu, kwanza unatakiwa uwabadilishe walimu, kwa sababu ndio wadau na ndio watekelezaji wakubwa. Na kwa kweli hicho kitu wakikubali na wakizingatia. Na kingine ambacho kimekuwa ni changamoto kubwa kwa muda mrefu sasa ni changamoto kati ya ufundishaji na mfumo wa upimaji ambao profesa ameuzungumzia. Kwamba wewe unataka kabisa utengeneze watu ambao wenye ujuzi, ambao wanaweza wakaamua, wanaweza wakachanganua mambo, lakini mfumo wako wa kupima unataka zaidi watu waweze kukumbuka vitu. Kwa hiyo kwa miaka mingi sasa tumekuwa tunasoma kwa ajili ya mitihani. Tunasoma ili tufaulu mtihani, na nyinyi hata university watu, na hii ni bahati mbaya sana kwamba haya mambo tunayazungumza sana katika elimu ya sekondari na msingi.
Na msingi.
Lakini Mambo haya yanatokea pia vyuo vikuu sasa hivi, kwamba vyuo vikuu wanafunzi pia wanasoma pia kwa kukariri. Mimi nakumbuka kuna kijana wangu alikuwa chuo akaniambia, baba, hivi nikitumia, mwalimu wetu anatufundisha kwa kutumia sijui neno zuri la Kiswahili nini, lakini ana PowerPoint ana sijajua. Akaniuliza hivi nikifuatilia tu haya yatatosha mimi kufaulu? Na baadaye kweli akayafuatilia akasema slides.
Mara analeta slides.
Alafu akasema baba anayauliza yale yale tu ya kwenye slides. Basi na kwa kweli amefanikiwa, amemaliza nani?
Ndio hayo hayo. Na amefaulu.
Amemaliza na maisha yanaendelea. Kwa hiyo hii kwa sababu pia huwezi kutegemea sana hawa watu wa vyuo vikuu na wengine kuwa tofauti sana, kwa sababu ndio hilo gurudumu moja linazunguka.
Naona profesa anasikitika.
Na ninasikitika kwa sababu kuna jambo ambalo halizungumzwi.
Lakini wewe huko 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 prof.
Hapana, ni kweli anachozungumza nakubaliana kabisa kabisa, lakini kitu ambacho kimsingi hakizungumzwi lakini ndivyo kilivyo ni kwamba tuseme bila woga, kuna siasa zinaingilia utaalamu.
Kivipi?
Kwa sababu hebu ngoja nitumie kitabu cha mwandishi mmoja anaitwa Penina Mhando. Aliandika Lina Ubani, na katika mle ndani anaweka wahusika wake, waziri anagombana na katibu mkuu. Nataka kutumia hicho kitabu tu uone tatizo. Katibu mkuu kwa kawaida alikuwa ni mtendaji na alikuwa ni mtaalamu. Waziri ni mwanasiasa. Sasa maamuzi ambayo yanaelekezwa na yanasimamiwa na katibu mkuu ni mambo ya kitaalamu. Ni mambo ambayo yanatakiwa kuyafuata 1 2 3 4. Lakini waziri akiangalia, mimi katika haya nitapata nini katika uwaziri wangu? Je, ninaweza nikatoka hapa? Je, kesho na kesho kutwa nitasimamia kiti changu cha uwaziri na kadhalika. Huo mgongano ameueleza vizuri sana Penina Mhando. Kwa kawaida, kwa kweli, haya ndio mambo ambayo yanatusibu katika shule zetu, katika vyuo vyetu. Unakuta watu wanayo mawazo, lakini hawathubutu kuyasema hayo mawazo kwa sababu anaangalia kiti chake.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta mtaalamu mzuri tu anashindwa kutetea kitu ambacho kina maslahi mapana ya taifa.
Ndio.
Anaangalia kwanza kiti changu hiki. Je, nikifanya jambo hili ambalo nadhani kwa misingi hii na utafiti huu ni kitu kizuri, kiti changu hiki nitaendelea kuwa nacho? Anapoangalia hivyo akiwa na wasiwasi asemi chochote. Ndio utakuta ndio akina, ndio baba, ndio mama, ndio bwana mkubwa, hivyo hivyo. Lakini ukitoka kwenye mazungumzo hayo ambayo ni rasmi, ukazungumza utakuta anakuambia lakini kwa kweli haya mambo sivyo yalivyo, ni 1 2 3. Sasa kwani hukuyasema basi? Kwa hivyo
Hapo mnazungumza pembeni hapo sasa.
si ndio pembeni mnamuuliza, lakini ndugu yangu wewe unajua kabisa fika.
Akwambia acha tu bana.
Yaani unajua kabisa fika kwamba hiki sivyo kilivyo, kama ulivyosema hiki sivyo kilivyo hivi. Hasa ndugu yangu wewe acha tu. Sasa uache yani wananchi wateketee, taifa liteketee kwa sababu acha tu. Kwa hivyo kuna kitu ambacho kimsingi kinaharibu, watu watake kusema.
Nini kinabadilisha hicho ama kinaweza kubadilisha hicho, Profesa?
Ni lazima wataalamu waachie utaalamu wao na watu wa siasa ambao wanasema siasa wacheze siasa zao. Kwa sababu hatimaye kidogo niseme mwisho wa siku, lakini mwisho wa siku siku ipi? Sasa hatimaye tunachotaka awe ni waziri au ni katibu mkuu ni kwamba jambo ambalo tumepanga kufanya kama taifa lifanikiwe. Litafanikiwaje? Mwachie ambaye ni mtaalamu, ambaye ndio eneo lake, aweke mipango, alafu wewe uangalie jinsi ya kuitekeleza. Hiki ni kitu tofauti kabisa na mambo ya kupiga kura huko.
Lakini huoni hiyo ni shida ya kimuundo, kwa sababu kimuundo waziri ndio kiongozi wa pale wa wizara.
Ni kweli ni kiongozi
Kwa hiyo lazima yeye asimamie na atoe maelekezo kwa wasaidizi wake ikiwemo naibu waziri na katibu mkuu.
kwa ni
Wapi unachorwa mstari sasa wa kutofautisha?
Sababu katibu mkuu hawezi kuamua tu yeye mambo yake, yeye anatekeleza, ni mtekelezaji.
Ni mtekelezaji wa mambo ambayo yameongozwa na katibu mkuu. Na hapa naposema katibu mkuu sio mtu, ni ofisi na watu wake wote ambao ndio watendaji. Ngoja nikupe mfano mzuri. Waziri akiuliza jambo ghafla tu anafanyaje? Anaita watu wake. Kwa nini? Kwa sababu hawa ndio wenye ofisi, ndio wanahabari. Yeye atakuwa msemaji, yeye atakuwa mtetezi, yeye atasimamia yale ambayo yameamuliwa na wizara. Lakini ikiwa waziri hakubaliani na katibu wake, maana yake na watendaji wake, basi wakae chini kwanza waelezane kwamba hii jambo hili na hili na hili tunadhani, wakishakubaliana ndipo waje hadharani watueleze. Lakini sasa shida ni kwamba kila mtu anataka avute, avute ili aonekane kwamba labda ndiye anayependwa au ndiye anayejua. Na kwa kweli ni maslahi binafsi.
Sasa.
Zamani viongozi wengi, hata sasa hivi sio wote, zamani viongozi wengi walikuwa wanatetea maslahi ya taifa mapana, sio ya binafsi. Cheo ni dhamana.
Unapewa cheo ili utimize kazi moja, mbili, tatu. Kwa hivyo mimi nadhani kwamba watu wengi anaona kwamba akiingia ofisini ni kazi yake yeye kula, kushiba, kutajirika na sio kuhudumia na sio kuwa mtumishi na sio kupeleka jambo fulani mbele. Kwa hivyo ukileta wazo ambalo linaelekea kwamba litaondoa swala hilo, anakaa kimya. Naam, huo ndio ukweli wenyewe.
Kwa hiyo unadhani imekuwa na yenyewe ni moja ya shida kwenye elimu yetu, sio?
Tuseme tu. Ndio, kwa sababu haya mambo, kwa mfano tujiulize tu, ndugu yangu hapa amezungumza juu ya sera ya 2005. Sera nyingi sasa zimepita, ni kwa nini hazitekelezwi? Tuna mambo mengi, lakini moja ni hiyo, kwa nini haitekelezwi? Kwa sababu watu wanabishana. Mtu anaangalia, je, hapa mimi kuna chochote ambacho tapata? Kumbuka kwamba pia tusiondoe kabisa watu wa nje ambao wasingelipenda kutuona tunatoka hapa tulipo. Kwa sababu sio sisi tu, nchi nyingi za Kiafrika ambazo zimetaka kufanya mabadiliko kwa ajili ya mustakabali wa nchi nzima, wa taifa zima, viongozi wake wameondolewa. Tuna madeni ya taifa. Mtu anasema mimi kwa sababu ya rasilimali nilizonazo, jambo hili na hili na hili tutalifanya sisi wenyewe ndani.
Viongozi wake wameondolewa kwa namna gani, Prof?
Twende kwa Kabila mkubwa aliondoa, twende kwa Patrice Lumumba, twende kwa nani wa Burkina Faso, Thomas Sankara na watu kama hawa.
Thomas Sankara.
Ni kwamba ukisoma yale waliokuwa wanasimamia yalikuwa yanajaribu kuingia kwa ndani sana. Kwa hivyo nachosema, mtu akisema jamani, sisi tunajitegemea, kwa maana kwamba hiki na hiki na hiki tutafanya sisi wenyewe. Je, uamuzi huo unawafurahisha watu wa nje ambao kwa uamuzi huo hawataendelea kupata faida? Ndio nachosema hicho. Na kwa sababu hiyo kutatokea wasaliti wa ndani ambao watamchomekea, na kwa hiyo anaondoka kama ambavyo wameondoka. Kwa hivyo ninachosema ni kwamba hatuwezi kuondoa kabisa mkono wa nje, lakini hatuwezi kuifumbia macho mikono ya ndani ambayo ndio mingi inayotuangusha.
Sawa sawa kabisa.
Hali ikiwa hivyo, Profesa, sasa hata mabadiliko ambayo yanatarajiwa kufanyika Disemba, tutaanzia wapi baada ya hapo isije ikarudia kama ilivyokuwa mara wakati uliopita?
Sasa nadhani viongozi wa serikali bila shaka wanaliona hilo, na nafahamu wengi ambao wanayo maono kuhusu maendeleo makubwa ya serikali najua. Kwa hivyo ninadhani wanapima mizania, je, tufanyeje ili wakati huo huo tuonekane kama taifa tunasogea mbele, na wakati huo huo tusilete mgongano ambao utatufanya tubinywe zaidi, kuwekewa mpaka tukawekewa na vitu kama vikwazo, vitu kama hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani wao wanajua zaidi. Ninachoamini kabisa ni kwamba ni lazima tufike wakati fulani tuanze kitu ambacho tunakianza. Tukifanya uamuzi tushikilie uamuzi, kwa sababu bila shaka ni uamuzi wenye maslahi mapana. Ikiwa kuna uamuzi ambao unafanyika kwa lengo la watu wachache, utapingwa tu na wananchi. Lakini ikiwa unafanyika kwa ajili ya maslahi mapana, na ndio maana kuna mjadala wa kitaifa, kwa vyote vile hao viongozi wetu watatupeleka, watatuvusha.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo mimi sina wasiwasi.
Sasa Dokta, kuna mambo makubwa yanazungumzwa katika mjadala huu wa kiu ya mabadiliko. Ikiwemo ni kupunguza muda wa wanafunzi kusoma, tena kusoma muda mrefu kwenye vitabu, kwenye nadharia, na hili pengine maoni haya yamekuwa mengi, ndio maana hata naibu waziri akalizungumza hilo kwamba watu wanatamani kuona kwamba sasa badala ya mwanafunzi kutumia miaka 7 kusoma shule ya msingi anatumia miaka 6 na mambo mengine, kunakuwa na mabadiliko mengine pia ya kutotumia muda mrefu zaidi kwenye mambo ya nadharia. Hili unalionaje? Linaweza kusaidia kwamba tupunguze muda wa wanafunzi kusoma?
Unajua kimsingi tunaweza kusema kwamba tumepunguza muda, lakini pia tunaweza tukasema kwamba hatujapunguza muda.
Ndio.
Ni kwa sababu waziri alisema kwamba tunaishia darasa la 6. Lakini maana yake ni kwamba tunakuwa na elimu ya lazima sasa kwa miaka 10. Kwa hiyo ina maana kwamba badala ya mtoto kumaliza darasa la 7 na kwenda sekondari au kwenda kwenye shughuli nyingine, atakwenda mpaka kidato cha 4. Kwa hiyo maana yake muda wa kukaa shuleni umeongezwa. Kwa hiyo lazima amalize kidato cha 4, ndicho kilichokizungumzwa.
Kwa lazima amalize kidato cha 4.
Kwa hiyo ina maana muda wa kusoma na ndio maana mwanzoni hata kama anasema kwamba ilikuwa ni maoni ya watu, maana yake ni kwamba darasa la 7 sasa hakutakuwa na mtihani. Na kuna siku moja tulizungumza na wewe hapa nikakwambia kwamba karibu 93% ya wanafunzi sasa wanaofanya mtihani wa darasa la 7 wanafaulu. Kwa hiyo kama 93% wanafaulu, ni 7% tu ambao hawafaulu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba pasingehitajika mtihani, labda pangehitajika aina fulani ya kupima uwezo wa wale wanafunzi kwenda kujiunga na sekondari.
Ndio.
Kwa hiyo maana yake sasa mtoto ataanza shule akiwa na miaka, kwa mujibu wa haya mapendekezo ambayo yamekuwa yakizungumzwa, ni kwamba ataanza na miaka 6 na sasa atamaliza elimu msingi, sio elimu ya msingi, elimu msingi akiwa labda na miaka 10 na 16, 15, 10 na
Ndio. 6, 16. Kwa sababu ni miaka 10, maana yake ni 16, 15.
kwa hiyo sasa 15.
Itakuwa katika umri huo.
Inategemea na
15. Eneo ambalo mimi ningependa kwa hiyo sina shida na hiyo, kwa sababu ni karibu dunia nzima na ni makubaliano ya kimataifa kwamba watoto wasome katika muda huu.
Ndio.
Kwa hiyo hilo kwangu halinisumbui sana, lakini maswali ambayo labda tunataka tujiulize zaidi sasa ni maswala ya umri zaidi, kwamba kwa mfano kama wakimaliza kwa miaka 10 hiyo wakimaliza, kama labda itaitwa ni elimu msingi ama wataambiwa wanakwenda sekondari kidato cha kwanza mpaka cha 4, inawezekana kuna jinsi ambavyo watazungumzia. Kwa sababu kuna nchi nyingine zamani unajua kuna darasa la kwanza mpaka darasa la 10. Kwa hiyo inawezekana tukaanza darasa la kwanza mpaka darasa la 10 au tukaanza darasa la kwanza mpaka form 4. Sijajua watakavyoiweka. Lakini hoja ni kwamba tu kwamba wakimaliza shule labda na miaka 10
Lakini kwa jinsi alivyoiweka naibu waziri ni darasa la kwanza mpaka kidato cha 4.
mpaka kidato cha 4, sawa. Sasa hao watakamaliza kidato cha 4 labda watakuwa na miaka 15, miaka 16. Wengi watamaliza katika umri huu.
Ndio.
Sasa hao watakwenda wapi? Hilo ndio mimi linakuwa labda swali langu kwa sababu ya umri wao pia. Na hata kama wataenda kujiunga na vyuo, je, watakwenda kujiunga na vyuo vya aina gani? Kwa mfano mtu wa miaka 15 au 16 ukimpeleka chuo cha ualimu, alafu baadaye anatakiwa akajifunze jinsi ya kwenda akaanze kufundisha, bado nahisi atakuwa na umri mdogo sana. Labda utampeleka nursing kwenda kusomea au na nini. Kwa hiyo lazima tunapofanya mabadiliko pia, alivyokuwa akizungumza na watu wa vyuo vikuu, ninachojifunza mimi ni kwamba inaonekana kwamba bado watu wa vyuo vikuu hawajahusishwa labda vya kutosha katika mchakato huu. Na mimi ninavyoona ninapozungumzia mtaala, kwa bahati mbaya sana wanaozungumzia mtaala wa sekondari. Lakini kama taifa tungetakiwa huu mchakato uwe mpana zaidi, kwamba tujumuishe sasa kuanzia elimu ya msingi mpaka vyuo vikuu. Yaani wote tuwe katika hili gurudumu wakati huu tunapojadili. Ili baadaye na hao wenzetu wa huku juu waanze kufikiria, wasije wakaambiwa kama walivyoambiwa juzi. Lakini na wenyewe wao wanajua na wawe sehemu ya huo mchakato. Kwa sababu kuna wakati fulani tumeshuhudia katika nchi hii mabadiliko yamefanyika labda katika eneo fulani la elimu, halikuhusisha labda kwa mfano kuna wakati yalifanyika mabadiliko, niwe na mfano halisi kabisa.
Ndio.
Kuna wakati yalifanyika mabadiliko kwenye vyuo vya ualimu ya mitaala. Baada ya yale mabadiliko kufanyika, wale wanafunzi walipokuwa wanamaliza vyuo vikuu vikasema hatuwezi kuwachukua kwa sababu huku wanavyofundishwa walisema tumepunguza neno la natafuta neno la Kiswahili zuri, lakini wanasema kwamba wanachofundishwa hakiwawezeshi kwenda katika vyuo vikuu kwa sababu sana wanasoma sana njia na mbinu za kufundisha kuliko taaluma. Kwa hiyo vyuo vikuu vikaanza kuna nini. Kwa hiyo umebadilisha huku, lakini hao wenzako hujazungumza nao. Kwa hiyo kinachotakiwa mifumo yote sasa, wakati haya mabadiliko yanatokea, mifumo yote ingeanza kuzungumza. Sio mfumo mmoja unaweka nguvu kubwa sana, mfumo mwingine unakuja kuitwa baadaye. Hicho ndio ambacho mimi ningependa kukizungumza zaidi. Na hili swala la kusema kwamba ujuzi na maarifa ni vitu vimezungumzwa hata kwenye sera ya 2014. Lakini lazima tukubaliane ni ujuzi gani na maarifa gani. Unajua wakati sisi tunasoma zamani, watu walikuwa wanafikiria kwenda kulima, wanafikiria useremala, yani wanafikiria vocation.
Na kulikuwa na masomo ya
Lakini ujue dunia sasa hivi ni tofauti sana. Hii nimekuwa nikilizungumza sana. Dunia sasa hivi ni tofauti sana.
Ndio.
Mtoto kwenda kumwambia, atakwambia mimi nataka kulima kwa kutumia modern vifaa vya kisasa vya kulima sasa hivi. Usafi atakwambia mimi sina sababu tena ya kufeka kwa kutumia fekeo kwa muda mrefu, kwa sababu kuna mashine za kufeka.
Tena asimamie pale kilimo.
Sasa unatakiwa uwe na elimu ambayo pia inaendana na dunia yenyewe ilivyo. Kwa sababu hawa watoto wetu wanakuwa wanaona kwenye TV, wanaona kwenye runinga, wanaona mambo mengi sana hapa yanatokea sasa hivi. Kwa hiyo kujengea uwezo wa kufikiri, uwezo wa kuamua na uwezo wa kuchanganua mambo ni kikubwa zaidi, na uwezo wa kuona fursa kuliko kuwatengeneza kuwa watu wa kwamba wanaenda kufanya hizo kazi za mituringa. Yani ni kama tunahusisha vitendo na mitu
Lakini si ndio ujuzi wenyewe huo.
Hapana, ujuzi si lazima uwe mitulinga. Kama anavyosema na mimi namuelewa na nakubaliana naye kabisa. Ujue ni kwamba hawa wanaoingia kwenye mjadala ni kina nani? Tujiulize hivi.
Ndio.
Kwanza ni kina nani? Kwa sababu sisi Tanzania hatukuwa na vifaa vya kidijitali mpaka juzi tu miaka ya 90. Sawa. Sasa tunafikiria kwamba bado tunaishi maisha hayo. Tumepata TV juzi, hizi simu hizi na kadhalika. Watoto hawa, watoto wetu hawa na watoto vidogo kabisa vijukuu. Leo vina study mle ndani, vina umilisi mkubwa sana Mpaka unajiuliza kitoto kimefahamu je, bado ni kidogo. Kinafahamu sana, unaona? Kwa hiyo kabisa.
Tena anaweza kukushinda
Wakati huo ulifahamu ukiwa mkubwa.
Sasa ni lazima tuangalie kwamba hawa vijana wetu kwa dunia inawakimbiza kweli kwa sababu ya sayansi na teknolojia jinsi ilivyo. Hawa wanaojadiliana sasa hivi, je, wanauelewa huu kama anavyosema? Wanauelewa huo kwamba dunia imekwenda sana kwa kasi, au bado wanafikiria kumtengeneza mtoto ili baadaye aende akashike jembe lile lile, unaona, ya mtulinga.
akafanya kazi ya mitulinga.
Hii ni muhimu sana sana sana, lakini mimi kwangu muhimu zaidi kwanza tunafundisha nini na tunafundisha nini ni muhimu sana.
Ndio, ndio.
Tunafundisha kwa maslahi gani? Unafundisha kitu gani? Unafundisha kwa maslahi gani? Na kinachofundishwa kinaelekezwa na falsafa gani? Tuna falsafa inayotuongoza? Ikiwa tunakwenda tu hivi hivi bila kuwa na falsafa, ni lazima ikiwa tunataka kufanikiwa.
Kwa lazima tuwe na falsafa yetu kwenye elimu, kama ilivyokuwa kipindi cha Mwalimu, sio?
Kama sio tu mwalimu, katika nchi nyingi sana. Unajua, bila shaka umesikia ajenda ya 2063 Afrika tuitakayo.
Ndio.
Hivi maana yake nini? Tumekwisha kutafsiri hiyo ajenda ya Afrika tuitakayo kuanzia chini mpaka juu. Tumekwisha kutafsiri. Huwezi kuitafsiri mpaka uwe na falsafa.
Ndio.
Kwa maana kwamba tunataka Tanzania, tunataka kuiona Tanzania miaka 50 ijayo iwe hivi.
Iwe hivi.
Unaanza kuiandaa leo. Tunacho hicho kitu au ni mla leo? Unaona? Ulichonacho ni hapo hapo.
Hatujui kesho itakuwaje.
Kabisa ni muhimu sana kwa kuna falsafa inayotuongoza. Unaona? Inayotuongoza ili tuweze kufanikiwa. Na kama taifa, kama nilivyosema, miaka 50 ijayo tungependa kuwa wapi? Ukisema hivyo maana yake kwamba uangalie hata maendeleo ya sayansi na teknolojia leo unatabiri kwamba inawezekana kwamba miaka 50 tutakuwa huku na huku na huku. Unajiandaa kwa hivyo, na ukiandaa, huo ndio utaalamu. Wataalamu wetu hapo watatuongoza.
Ndio, ndio.
Sasa siasa iingie hapo ili kujenga swala hilo. Tatizo ni kwamba kama alivyosema tunafanya ndivyo sivyo
Kwa hiyo hivyo ndio kusema kwamba ujuzi tunaozungumza uendane na kasi ya mabadiliko ilivyo hivi sasa. Tunaozungumzia masuala ya teknolojia, masuala ya kidijitali na vitu kama hivyo, sio?
na kwa hakika kabisa. Kabisa na kuwe na uhusiano kati ya elimu msingi na elimu ya juu.
Kabisa.
Na nchi nyingine wametenga wizara, zimekuwa mbili. Wametenga wizara ya elimu msingi, alafu kuna elimu ya juu. Ni wizara mbili tofauti, isipokuwa hizo wizara zina uhusiano. Moja inapomaliza inakabidhi kijiti kwa nyingine, na kuna kuwa na mwendelezo. Kwa sababu haya mambo ni mengi, ni mambo mengi sana. Afrika Kusini wafanya hivyo, nchi nyingi. Na kwa hiyo mimi sitashangaa hata baadaye hawa wanaendelea kuchakata haya mawazo ya wananchi, wakaja na pendekezo kwamba tuwe tuna elimu msingi kama wizara na elimu ya juu kama wizara nyingine
Sawa sawa.
Dokta, wanasema elimu ndio inamjenga mtu. Ukimwangalia msomi wa sasa, unaona ni mtu wa namna gani? Na huyo ambaye miaka 50 ambayo profesa anamtaja, tunamtaka awe mtu wa namna gani?
Msomi wa sasa hivi, mimi nataka kuzungumza mambo ambayo kwa kweli tunayajadili wote katika elimu yetu, na wengine kama waliosoma zamani kama profesa hapa, kila wakati wanafikiri wao walisoma vizuri zaidi. Hata wazee, hata baba zangu wakitumia, sisi tulisoma vizuri, zamani elimu ilikuwa
Kwa mimi zamani bwana,
Ilikuwa
nzuri
kila mtu
bora.
na kila kitu
anavutia upande wake.
na vitu kama hivyo. Lakini kama tulivyosema kwamba kuna mahali wamewahi hata kusema kwamba katika hii karne ya 21 ni umahiri wa namna gani ambao unahitajika. Ni watu wa namna gani ambao wanahitajika katika karne ya 21. Na kwa kweli ukiangalia kuna vitu ambavyo vimetajwa sana ambavyo watu wanavihitaji katika karne ya 21. Kimojawapo ambacho tumekizungumza sana, tunahitaji watu ambao kwa kweli wanaweza, tunazungumzia neno fikra tunduizi. Watu wanaweza wanaweza wakahoji, wanaweza wakatoa maoni, fikra tunduizi, wanaweza wakatafakari mambo, wakachanganua mambo, wakajadili vitu na vitu kama hivyo, wakaona fursa.
Fikra tunduizi.
Tunategemea watu ambao tunawajengea huo uwezo mkubwa wa kwenda na wakati, kwa sababu sasa hivi tunazungumzia dunia, hatuzungumzii Tanzania. Tunazungumzia kumwandaa mtoto wa Kitanzania ambaye atakuwa ni raia wa dunia nzima, ambaye anaweza akatoka hapa akaenda nchi nyingine akapata kazi akaenda nchi nyingine. Kwa hiyo kila wakati tukizungumzia nchi yetu, na hiyo mimi naona kama huwa wakati fulani tunajisahau, tunajizungumzia ndani zaidi badala ya kujizungumzia kama sisi sehemu kubwa ya nini, sehemu kubwa
ya dunia.
ya dunia. Na kwa hiyo tunaweza kumwandaa mtu kwenda sehemu nyingine za kwenda hivyo.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo tunataka ziko hizo ndio ambazo tunahitaji kwa aweze kuwa mtu wa mawasiliano. Na sisi kama huyu profesa hapa alizungumza vizuri swala la lugha na nini, kwa sababu pia hata wenzetu wanaozungumzia haya mabadiliko hilo hakulisema sana kwamba itakuwaje kwa miaka hiyo Hiyo 10 je, itakuwa ni Kiswahili au itakuwa ni Kiingereza?
Ndio. Sasa
Na tunapotoka kwenye awamu moja kwenda kwenye awamu nyingine itakuwaje? Na huyo mtu je, tunawezaje kumjengea uwezo wa kufikiri, wa kuchanganua mambo na vitu kama hivyo.
ndio.
Kwa jinsi tunavyoenda, tusipobadilisha hapo, sisi tutaendelea kuwa tunatazama watazamaji.
Tutakuja. Tutakuja hapo kwenye lugha kwa sababu kwa jinsi ambavyo tumefuatilia mjadala huu, mimi mwenyewe nimeona kuna mambo makubwa kadhaa ambayo mimi nimeweza kuyachukua. Kuna jambo ambalo linatajwa la muda wa wanafunzi kutumia shuleni ambao tumeweza kulijadili hapa, lakini kuna jambo la ujuzi, hali kadhalika jambo la ulilolitaja sasa hivi la lugha ya kufundishia bado imekuwa kizungumkuti. Lakini kabla hili la lugha, tuzungumzie jambo la ujuzi. Ukijaribu kufuatilia watu wanatupa lawama zaidi kwamba tuna zao wanafunzi wanamaliza vyuo vikuu, ana shahada ya kwanza labda ya pili, lakini uwezo wake wa kufanya vitu ama wa kutenda ni mdogo. Anafahamu mambo tu katika hali ya nadharia. Na vyuo vikuu pia mnalaumiwa kwamba mnatengeneza watu wengi ambao wakifika kwenye sehemu za kufanya kazi inakuwa ni changamoto kufanya vitu.
Wanafundishwa upya.
Wanafundishwa tena upya kufanya vile vitu. Shida ni nini, Profesa?
Ndugu yangu amesema hapa, amesema fikra tunduizi. Unajua hilo neno watu hawajalifahamu vizuri, hiyo dhana hiyo. Kwa Kiingereza ni critical thinking. Yaani ni kwa jinsi gani utamjengea mtoto toka mdogo kabisa awe na fikra tunduizi. Na fikra tunduizi, mimi narudi kwa kweli mwanzo kabisa, Mwalimu Nyerere alipoandika Elimu ya Kujitegemea, ukisoma vizuri mawazo yale kabisa utaona anamwandaa madhumuni yake, na yeye alikuwa mwalimu. Anamwandaa mtoto toka wakati ule aanze kufikiria yeye ni nani, anasimamia nini, kutoka mwanzo kabisa. Asiogopeshwe, asitishwe. Sio kwamba afanye makosa asiadhibiwe, hapana. Afanye makosa aelekezwe ili asijirudie, kwa sababu hata yeye asingependa kufanya hayo makosa, lakini umwachie ule uhuru wa kuendeleza fikra zake na kuwa na ndio dhana hiyo ya fikra tunduizi. Aulize swala la kwa nini. Mtoto mdogo katika saikolojia anapokuwa anakuwa, kuna kipindi, kuna miaka ya kwa nini. Unamwambia usinywe maji machafu, anakuambia kwa nini? Ukianza kumzuia asizungumze kwa nini, unaharibu uwezo wake wa makuzi ya fikra tunduizi.
Ndio.
Ndio wakati wake, ni lazima akuulize kwa nini. Wakati mwingine wewe mwenyewe mtu mzima unadhani kwamba hiki kitu mbona kiko wazi, usifanye hivi, kwa nini? Anataka maelezo. Ni lazima
Umweleze, mpe sababu.
Na mzazi anakuwa mkali hapo.
umjenge. Ukimjenga hivyo, atajengwa hivyo katika shule za msingi, atajengwa hivyo sekondari, ataanza kujiamini, ataanza kujieleza, ataanza kufanya hivyo, na kwa hiyo ataanza kuwa na
Na katika, kabla hujaendelea Prof, katika hilo kuna wazazi ama walezi wanawazuia hivyo watoto kwa kigezo cha kwamba mtoto anakosa adabu. Yaani adabu, kigezo cha adabu kinamfanya sasa amzuie kuhoji baadhi ya vitu.
Asiulize.
Adabu ni kitu tofauti. Adabu na mila na desturi na maadili lazima viwepo, lakini unamwadabisha vipi? Ndio swala hiyo. Ni lazima umwadabishe katika misingi ambayo unataka pia kumkuza, katika misingi ambayo unataka pia kumwendeleza, kwa sababu kesho haupo, yeye yuko mwenyewe, atafanyaje? Kwa hivyo adabu ni kitu cha msingi kabisa, maadili ni kitu cha msingi kabisa, na etikeli, kwamba zile ethics kwamba iko hivi, hiyo ni muhimu sana, lakini unafanyaje?
Ethics umesema ni nini kwa Kiswahili?
Itikeli.
Itikeli.
Unafanyaje ili mtoto huyu kesho na kesho kutwa aweze kujisimamia?
Ndio.
Na ukisoma elimu ya kujitegemea unaona jinsi ambavyo mwalimu alikuwa anahimiza mtoto ajisimamie, mtu ajisimamie, darasa lijisimamie, shule jisimamie, jamii jisimamie, na kisha taifa lijisimamie. Hiyo ndio tunaporudi kwenye fikra tunduizi. Kwa hiyo tusipowajenga kutokea shule za msingi, kuwakuza namna hiyo, mtoto unaona huyu ana kipaji fulani, kiendeleze kwa namna hiyo. Huyu ana maswali haya yapalilie ili aweze kumjenga. Huyu ana tatizo hilo, anatatizwa hivi, msaidie kusudi aweze kujisimamia. Usipofanya hivyo toka shule ya msingi, hata vyuo mtaanza kutulaumu.
Sasa kondo kusema kwamba profesa, mnapokea wanafunzi ambao hawajaandaliwa vizuri na nyie mnaendeleza tu pale pale.
Ni kweli? Hapana, vyuo vikuu kwa duniani kote sio sehemu za kujifunza mambo ya ABC, yani ABC. Hapana. Vyuo vikuu ni mahali pa kufikiri. Huku umeshafundishwa haya mambo. Kwa mfano vyuo vikuu sio sehemu ya kufunda lugha. Unaweza au mwandiko, jinsi ya kuandika. Hapana, huyu mtu ameshalalia huko. Sehemu ya chuo kikuu sio sehemu ya kumrudisha.
Kuna viwango vya elimu vya kufanya hivyo katika makuzi ya mtoto. Kuna wakati ambapo unajengewa a, unaanza kuandika a, a, a mpaka unaifahamu. Kuna wakati ambapo unaimba a, a, na nyimbo za aina hiyo kusudi uweze kujua inavyokwenda. Kuna kujenga umilisi wa aina hiyo, hiyo competence. Sasa vyuo vikuu vinabadilishwa leo, kwa mfano baadhi, kwamba vyuo pia vifundisha mambo ambayo huko nyuma hajafundishwa. Hapana, huyu samaki mkunja ngali mbichi.
Kwa pale mnaletewa wameshakauka pale.
Akishakauka, wameshakauka sana wale. Tunafanya kuabanika tu.
Na nyewe mnaogopa kuwakunja ili wasivunjike.
Tunafanya kuabanika banika hivi tunapita. Wachache ambao wamekunjwa vizuri wakija pale ndio wanaweza ukambanika vizuri.
Ndio.
Kwa hivyo ni muhimu sana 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 watu wajue dhima ya chuo kikuu katika elimu na dhima ya sekondari katika elimu na dhima ya shule ya msingi katika elimu, na watu wafanye kila mtu katika nafasi yake.
Ndio.
Unajua jambo moja ambalo linatokea katika dunia yote, panapokuwa na changamoto kubwa katika nchi, watu wanafikiri kwamba mfumo wa shule ndio una matatizo au mfumo wa elimu ndio una matatizo.
Sasa dokta. Ndio.
Na mara nyingi sana huwa tunasema mitaala inapata wakati mgumu sana. Hata juzi nilikuwa nasikia wanazungumzia hata waliotoka hapa wanaweza wakasema hizo mada zifundishwe. Juzi nilikuwa nasikia wanazungumzia Ebola, wakasema Ebola iingizwe kwenye mitaala. Walikuwa wanaorodhesha vitu kibao viingizwe kwenye mfumo wa nini? Kwenye mfumo wa shule. Lakini kwa kweli shule haitaweza kufundisha kila kitu, wala hakuna mtaala ambao unaweza kufundisha kila kitu. Kwa hiyo ni lazima kuangalia jinsi elimu yetu ya darasani pamoja na mfumo mwingine wa elimu. Juzi nilikuwa mahali kwenye chuo fulani, watu wakawa wanalalamika kwamba wanafunzi wanamaliza vyuo vikuu sasa hawezi kuandika barua ya kuomba kazi. Lakini unajua barua ya kuomba kazi inafundishwa sekondari. Kwenye mfumo wote yote ya mitaala hicho kitu kinafundishwa na vitu kama hivyo. Sasa kwa nini wanashindwa kuja kuandika baadaye na vitu kama hivyo?
Ndio.
Kwa hiyo ina maana kuna kama nilivyosema toka awali, kuna tatizo la utekelezaji mahali fulani. Lakini la pili ni hilo ambalo umemuuliza profesa hapa kwamba lazima tutofautishe vyuo vikuu na vyuo ambavyo sio vyuo vikuu.
Ndio.
Lazima tunahitaji watu wa nadharia, watu wanaweza wakachanganua mambo, watu wanaweza na tunahitaji watendaji.
Ndio.
Sasa hii lazima tutenganishe, tusije tukavifanye tena vyuo vikuu vikawa tena ni vyuo vya ufundi au vyuo vya vitu fulani. Kuna haja ya kutenganisha kwa sababu hawa wanaofikiri, wanao theorize ndio wametengeneza mambo mengine makubwa zaidi. Wamefikiri, wamechanganua, wakaiona dunia nyingine ambayo sisi hatuwezi kuiona. Lakini pia mtoto anapokwenda vyuo vikuu tunategemea na yeye mwenyewe sasa tuwafundishe jinsi ya kujifunza. Hicho ndio kitu ambacho kimekuwa ni changamoto, kwa sababu sisi tunaendelea kujifunza kila siku vitu vipya na vitu kama, lakini sasa watu wanamaliza shule wakiwa hawajui jinsi ya kujifunza. Yaani amemaliza chuo kikuu lakini hajui jinsi ya kujifunza mwenyewe mpaka hapo sasa hawezi hata kwenda kujifunza, kuna mitandao, kuna nini, hawezi hata kujifunza kwenda kuandika barua mwenyewe tena. Sasa hiyo ni changamoto kwamba tunaandaa watu ambao hawawezi kujifunza. Sasa huo ni mfumo wa elimu unatakiwa uandae watu katika utaratibu huu. Lakini pia sasa tupunguze, tumekuwa na vyuo vikuu, tutenganishe vyuo vyetu, vyuo vikuu.
Sawa sawa.
Sasa kwa sababu sisi tumekuwa almost kila kitu ni chuo kikuu sasa.
Kwa kila mtu anapata degree, anaenda kupata
Cha degree.
Kila sasa imekuwa sasa ni nchi ya degree.
degree. Degree zimekuwa ni nyingi. Sasa na hapo hapo Prof, kipindi cha nyuma kulikuwa kuna msisitizo mkubwa sana kwenye elimu ya hapa ya kati, na wanafunzi wengi walikuwa wanajikita huku zaidi na wachache ndio wanakwenda vyuo vikuu, kwa sababu mimi ninavyoelewa kwamba katika nafasi za chuo kikuu kuanzia shahada na kuendelea ni watu ambao wanakwenda kushika zaidi nafasi za usimamizi kuliko nafasi za kutenda zaidi, na katika kundi hili wanatakiwa wawe wachache zaidi, mimi kwa mtazamo wangu. Lakini sasa kwa nini sasa hivi tumeachia kwamba vyuo vikuu vimekuwa vingi, degree zimekuwa nyingi, masters zimekuwa nyingi, alafu katika vyuo vya kati hivi hakuna watu?
Na kuna msukumo si ni wa Kiafrika au wa kidunia ambao unataka kuwa na mashindano hivi, mashindano ya nchi inakuwa na vyuo vingapi, nchi imekuwa na wasomi wangapi, sio wenye elimu, wasomi, namaanisha wasomi wangapi. Potelea mbali kama wana elimu au wana elimu, lakini angalau unakwenda kwa takwimu.
Wasomi.
Kumekuwa na huo msukumo wa kijamii wa kutaka hiyo. Jambo la kwanza. Jambo la pili, kumekuwa na mbwembwe. Na hizi mbwembwe labda kwa upande mmoja imeletwa na baadhi ya vyuo. Ukishaingia chuo ukaitwa dokta, basi unajiona kwamba wewe unaweza kila kitu. Ukishaingia chuo baadaye ukisema profesa, labda unajiona unajua kila kitu. Kwa hiyo hizo mbwembwe mtu anatoka pale akienda kwenye jamii, ndio maana watu wengine wanasema lakini huyu mbona anaitwa hivi na mimi nitaitwa. Hebu jiulize leo hii miaka kama 15 iliyopita hatukuwa na mtu anaitwa mhandisi fulani. Siku hizi Mtu kama ni engineer anataka atangulize kwanza kwamba Kusudi msije mkamdharau bwana kasoma mhandisi fulani.
Akiambiwa ajitambulishe badala ya kutaja jina lake. Kwa profesa, ukijitambulisha unasemaje? Unasema naitwa profesa.
Tena hapana, hata kidogo, hata kidogo. Hebu nisikize vizuri. Mimi hata ninapoandika juzi nilikuwa sehemu nikaandika hivyo, sema mbona hujaandika profesa? Nikamwambia sio sehemu ya jina langu. Hapa imeandikwa jina.
Hilo sio jina.
Uprofesa hiyo ni kazi yangu huko.
Ndio.
Sasa ukitaka niandike kila kitu ninachokifanya basi nitaandika kila kitu. Lakini sio sehemu ya jina langu.
Na unaweza ukagombana na mtu kwa sababu
Lakini najua kuna watu ambao usipomuita profesa, usipomuita daktari ni ugomvi mkubwa. Kwa hivyo tumekuwa na watu wa mbwembwe. Unasikia mtu anasema mimi CPA fulani. Sasa kila mtu atakuwa anasema alichosomea ndio kianze kwanza kwenye jina lake.
Mimi wakili msomi fulani. Ndio.
Ukiwaambia wanasema nyie bwana mnajiita mwalimu fulani. Huyu daktari. Kwa kweli nchi nyingine na karibu nchi zote za magharibi ukisema dokta maana yake wewe ni tabibu, unapima watu, unawaponya watu. Ndio dokta. Mtu mwenye PhD hii ya kusoma hii haitwi dokta. Atajiandika kwenye maandishi yake kama ni ya kitaaluma kwamba ana PhD.
Ndio maana kina Obama hao ana PhD lakini hawaitwi Dr.
Huwezi kusikia Dr.
Obama.
Obama, hapana. Yaani hizi ni mbwembwe ambazo sisi tunazo huku. Wanasikia CPA fulani, architect fulani, sijui nani fulani, imekuja kuja hivi. Na mimi naangalia sasa, basi ndio hizo mbwembwe hizi. Sasa hizo mbwembwe hizi zimefanya kumekuwa na msukumo mkali kweli, kuna pressure. Kuna msukumo mkali, kila mtu anataka hivyo. Kwa hivyo hata vyuo vingine, vyuo vya kati vinataka pia vile vina degree, baadaye nasikia na mimi na degree fulani. Baadaye tutaanza kujiita kwa degree zetu za kwanza au za pili na vitu kama hivyo. Sasa kwa hiyo mimi nadhani kwamba kulikuwa kuna sababu ya kuacha vyuo vya kati ili tupate watu wenye study skills.
Ndio.
Unaona, ni lazima tufanye hivyo. Ni lazima tujue na tuheshimu kazi hizo. Hawa ni watu ambao ndio watendaji kazi. Hebu angalia pale hospitali kwa mfano, mfano hospitali kuna daktari, lakini kuna muuguzi, kuna mtu anayekwenda kukupima wewe labda mambo ya ni hayo, kuna mtu anayepima si ultrasound, amejifunza mambo ya ultrasound. Kila mtu ana eneo lake. Sio kwamba daktari atamdharau mtu anayepima ultrasound. Sio kwamba yule mtu anayepima si ultrasound atamdharau mtu anayefunga vidonda na kadhalika. Kuna kuheshimiana kwa sababu kila mtu ana eneo lake na amefahamika pale. Sisi baada ya kuwa na vyuo vikuu tunadharau vyuo vya kati na kudharau tunaangusha stadi na kwa hiyo baadaye kunarudi kulalamika kwamba ujuzi stadi hakuna, lakini tumedharau, tunadharau jamaa. Pale vyuoni kuna wanaitwa watu wa lab technicians, yani wataalamu
Mtaalamu wa maabara.
Na maabara.
wa maabara. Kuna vitu ambavyo wewe kama unafundisha huwezi kufanya bila yule, huwezi. Yeye ndiye anayejua anavyopima, baadaye akakupa wewe matokeo, wewe ukatoka na matokeo yako ukaenda kufundisha. Hivyo hivyo kuna mnyororo kwa kila mtu aheshimike katika eneo lake.
Sasa.
Unaona? Sasa tulipoanza kudharau hizo kada, hizo kategoria hizo, tukaleta tatizo ambalo limekuja mpaka leo.
Naam.
Sawa sawa.
Profesa, kwa sababu ya muda pia, tuligusia swala la lugha hapa ya kufundisha na imekuwa katika mjadala kwa muda mrefu.
Ndio.
Mtazamo wako ni upi katika lugha ya kupata ujuzi?
Mtazamo wangu mimi umekuwa hivyo na sidhani kama utabadilika. Niseme kama Mwalimu Nyerere alivyoulizwa akasema, ninapoangalia upeo wa macho yangu sioni mabadiliko yoyote. Sioni, kwa sababu tunachosema ni kwamba sisi tunataka kufundisha watu lugha ya Kiingereza. Tuwafundishe watu lugha ya Kiingereza vizuri sana ili wafahamu lugha ya Kiingereza. Kwa lengo letu ni nini? Ni watu wafahamu lugha ya Kiingereza. Kwa watu wafundishwe lugha ya Kiingereza vizuri. Tunataka watu wawe na lugha ya Kifaransa. Tunataka watu wawe na sasa hivi lugha ya Kichina. Tuwaachie walimu ambao ni wataalamu wa kufundisha hizo lugha ambazo wamefundishwa, wafundishe hizo lugha. Sisi tusiwaingilie walimu wengine. Vipindi vingine vyote vifundishwe katika lugha ya Kiswahili, kwa sababu tungelipenda. Na unakusema hivyo, unasema unajua utatutenga na dunia. Utatutengaje na dunia? Mantiki mbona watu wanaipoteza? Utatengaje watu na dunia? Kwa sababu tayari huyo mtu ana Kiingereza. Anayo lugha ya Kiingereza ambayo unataka akaizungumze kule. Mwacha akaizungumze. Anacho Kifaransa, anacho Kichina, anacho Kijerumani. Kwa nini unadhani kwamba utamfundisha kwa Kiingereza ili aelewe Kiingereza?
Ndio. Lakini profesa, wanasema kwamba hivi tu tunafundisha hivi Kiingereza, alafu Kiingereza cha ukijaribu kuangalia Kiingereza cha tulio wengi kwa lugha ambayo sio rasmi wanasema papatu papatu.
Naam.
Je, tukisema sasa tufundishe kwa Kiswahili itakuwaje?
Na Kiingereza kinafundishwa kwa Kiswahili.
Tena kwa taarifa yako unachosema ndio mgongano wenyewe. Unajua kwa nini kuna hiyo papatu papatu? Ni kwa sababu Umemwachia mwalimu ya jiografia akufundishe jiografia kwa Kiingereza cha papatu papatu. Umemwachia mwalimu wa hisabati akufundishe baada ya kufundisha hisabati anakufundisha kwa papatu papatu. Unaona? Badala ya kumwachia mwalimu wa Kiingereza afundishe Kiingereza vizuri. Kwa hivyo mwanafunzi angekuwa ni mweledi wa lugha ya Kiingereza kama asingekuwa anaingiliwa na walimu wengine. Nitoe mfano wa pale chuo. Wanafunzi wanaokuja kujifunza Kifaransa wanaelewa vizuri sana Kifaransa kwa sababu walimu wengine wote kule sekondari hawafundishi masomo kwa Kifaransa. Unaona? Kwa hivyo watu wanachanganya haya mambo, wanachanganya mambo. Tuachie walimu wa lugha ya Kiingereza wawafundishe watu wetu lugha ya Kiingereza vizuri.
Ndio.
Na tuambie walimu wanaofundisha masomo mengine lazima tuwekeze. Ni lazima tuwekeze. Huwezi kukwepa gharama ili watu waweze kuwa na ujuzi na maarifa fulani.
Sasa huo ni mtazamo wako. Asante sana Profesa.
Na sera ya 2014 kwa taifa yako inasema hivyo kwamba tutafundisha lugha ya Kiswahili, tutatumia lugha ya Kiswahili kufundishia, lakini sera hiyo ikawa ya kuchenga, wakasema Kiingereza kitaendelea na kuimarisha kwa lugha ya kufundishia. Kwa hiyo
Tumalizie na Dr. Meena, karibu sana kuhusiana na hilo la lugha ya kufundishia.
Kuhusiana na lugha mimi siko tofauti, kwa sababu unajua sisi kila watu wanatania kwamba tunaota kwa Kiswahili. Hakuna mtu ambaye anaota kwa Kiingereza. Kwa hiyo maana yake kwamba kufikiri kwetu kote tunakufanya kwa lugha ya Tunakifanya kwa Kiswahili.
Kiswahili.
Kwa hiyo ukitufundisha kwa Kiingereza tunahangaika. Na mimi bahati nzuri nimekwenda kwenye hizi nchi za wenzetu.
Kwa ndoto unaota kwa Kiswahili.
Nimeenda kwenye hizi nchi za wenzetu ambao hata wenyewe wanasema kabisa kwenye hizi nchi nyingine ambao hawatumii Kiingereza sio lugha yao. Wanasema kabisa kwamba wanapowafundisha wanafunzi wao kwa Kiingereza, wanafunzi hawaenjoy, hawafurahi masomo kama wanavyowafundisha kwa lugha yao wao wenyewe. Na wakati mwingine wakiwa na mambo magumu wanayajadili kwa lugha yao kwanza, alafu ndio wanayazungumza kwa Kiingereza. Kwa hiyo hii changamoto sio kwamba iko hapa Afrika tu, iko hata kwenye nchi za Ulaya ambazo Kiingereza sio lugha mama.
Nakushukuru sana.
Asante sana, Dokta.
Asante sana. Na nashawishika tena kusema kwamba hayo ni maoni ya mtaalam Dr. Meena ambaye amesoma shahada yake ya uzamivu Finland, nchi ambayo inatajwa kuwa kinara wa ubora wa elimu duniani.
Na profesa.
Lakini tulikuwa hapa pia na Profesa Aldin Mutembei, mtaalamu wa Kiswahili, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, mhadhiri mwandamizi huyu, na amekuwa pia mdau wa masuala ya elimu kwa akitoa ushauri mara kadhaa kuhusiana na masuala ya elimu na kuboreshwa kwa mifumo ya elimu nchini Tanzania. Naitwa Goodluck, niko na Hilda. Tunakomea hapo kwenye mjadala huu na tutarejea baada ya mapumziko.